Kwa wengi, Hushpuppi alionekana kuwa ni mfano halisi wa mtu aliyefanikiwa, mtafutaji aliyezikamata fedha za kutosha na kutozionea huruma katika kuzitumia. Kwenye akaunti yake ya Instagram yenye followers milioni 2.4 na ikiwa na tiki ya blue, kumejaa picha za kuvutia za Hushpuppi akiwa mbele ya magari ya kifahari na private jet. Na mafanikio yasiwe hadithi ya zamani za kale kwako. Asante Mungu kwa baraka nyingi katika maisha yangu. Endelea kuwaibisha wale wanaongoja niaibike. #RollsRoyce, aliandika Hushpuppi kwenye posti yake ya mwisho aliyoiweka Instagram Juni 6 mwaka 2020. Maneno hayo yanasindikiza picha ya gari jeupe aina ya Rolls Royce, moja ya magari ya kifahari kabisa duniani. Hilo ni moja tu kati ya magari yake mengi ya bei ghali, yakiwemo Ferrari, Bugatti, Mercedes-Benz na magari mengine ya bei mbaya. Huyu si mtu wa kusafiri kama watu wengine. Ni mwendo wa private jet na safari kwake hazikauki. Waweza kumuita raia wa angani. Maisha yake ni kukata mawingu akitokea Dubai kwenye makazi yake, kuelekea kwenye miji mikubwa duniani kwenye biashara zake, ambazo kwa mujibu wa akaunti yake ya Instagram zinahusiana na mali zisizohamishika kama vile ardhi na nyumba, yani real estate. Si mtu wa kuvaa nguo za bei che. Hushpuppi hutinga viwalo vya kishua toka kwa chapa maarufu duniani kama Gucci, Fendi, Louis Vuitton, Balenciaga na zingine. Viatu, saa, mabegi na kila kitu anachokitumia bei yake imechangamka. Na ndio maana vijana wengi waliyatamani maisha yake. Ndoto zao zilikuwa ni kuyapata maisha anayoishi, walau kwa uchache tu, maake yake yalikuwa hayakamatiki. Pamoja na kuwepo mashaka kuhusu chanzo cha utajiri wake, Hushpuppi alikuwa ni role model wa vijana wengi. Lakini Juni mwaka huu, siri kubwa iliyokuwa imejificha nyuma ya maisha yake hayo ya kifahari ikaanikwa hadharani. Hushpuppi, raia wa Nigeria ambaye jina lake halisi ni Raymond Igbalode, ni tapeli gwiji wa mtandaoni aliyejipatia mamilioni ya dola kwa watu wengi duniani kwa njia ya ulaghai. Akiwa kitovu cha genge zito la wezi wa mtandaoni, Hushpuppi amejihusisha katika vitendo vya utakatishaji fedha, ulaghai wa mtandaoni na kwenye benki, wizi wa utambulisho wa watu na kazi nyingi chafu zilizompa maisha ya kifahari. Waswahili husema siku za mwizi ni 40. Juni 10, polisi ya Dubai walifanikisha kuwanasa Hushpuppi pamoja na watu wengine 11 wanaohusika na utapeli wa mtandao baada ya kufuatilia nyendo zao kimya kimya kwa muda mrefu bila wao kujua. Baada ya kuwepo kwa tetesi hizo kwa muda, Alhamisi hii polisi ya Dubai ilithibitisha kukamatwa kwa genge hilo kwa kuachia video ambayo imeonyesha kila hatua ya namna alivyokamatwa. Pamoja na Hushpuppi, pia amekamatwa tapeli mwingine maarufu aitwaye Olalekan Jacob Ponle aka Woodberry, raia mwingine wa Nigeria. Hushpuppi na wenzake wamekamatwa kufuatia operesheni iliyopewa jina la Fox Hunt 2 ambayo imefanikiwa kuunasa mtandao mkubwa wa kitapeli mtandaoni uliokuwa ukifanya uhalifu nje ya jumuiya ya nchi za Kiarabu UAE. Polisi wamesema wamewakamata kutokana na kuzipata nyaraka zinazoonyesha utapeli wa kimataifa uliokuwa umepangwa vyema na uliofanikiwa kuingiza dola milioni 435 ambazo ni zaidi ya shilingi trilioni 1 na bilioni 10 fedha za wahanga katika mataifa mbalimbali. Polisi wa Dubai inapingana na utakatishaji fedha na utapeli wa mtandaoni. Tunazifahamu teknolojia za kisasa na njia ambazo magenge haya huzitumia kwenye uhalifu wao. Tuna timu ya maafisa waliofuzu kukabiliana na uhalifu wa mtandao, amesema Lieutenant Jenerali Ali Meri wa jeshi hilo. Kwa upande wake, Brigadier Jamal Salem Al-Jalaf ambaye ni mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa makosa jinai wa polisi ya Dubai amesema walipokea taarifa kuhusu genge lililobobea kwenye wizi wa mtandaoni.
Genge hilo linamhusisha Hushpuppi anayejulikana kwa kuonesha utajiri kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa anajifanya ni mfanyabiashara ili kuwalaghai wahanga duniani kote. Timu ya polisi ya Dubai ililichunguza genge lililokuwa likifungua akaunti za mitandao ya kijamii na majina bandia, amesema Brigadia Al-Jalaf. Kwa mujibu wa polisi ya Dubai, genge hilo lilikuwa likidukua barua pepe za watu kwenye makampuni na kutuma barua pepe feki kwa wateja wao kuwalaghai wabadili utumaji wa fedha kwenda kwenye akaunti binafsi za benki za matapeli hao badala ya akaunti halali za makampuni wanayofanya nayo biashara au kazi. Walikuwa wakitengeneza na kuiga tovuti za makampuni na benki, kuiba taarifa za kadi za benki na kuwaibia wahanga kabla ya kuzitakatisha fedha hizo, ameongeza Brigadia Al-Jalaf. Walipowakamata, polisi walikuta taarifa nyingi za watu binafsi, makampuni, benki, kadi za benki pamoja na nyaraka za utakatishaji fedha, utapeli wa mtandaoni na kudukua akaunti za wahanga nje ya UAE. Brigadia Al-Jalaf amesema nyaraka zilizogushiwa zinahusiana utapeli wa mtandaoni uliofanyika nje ya nchi hiyo. Utapeli huo ulikuwa na thamani ya dirham bilioni 1.6 ambazo ni zaidi ya shilingi trilioni 1 na bilioni 10 za Kitanzania. Amesema kwenye msako huo pia wamekamata fedha taslimu dirham milioni 150 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 94.7 za Kitanzania, pamoja na kuyashikilia magari 13 ya kifahari yenye thamani ya dirham milioni 25 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 15.8 za Kitanzania. Polisi pia wamekamata kompyuta 21, simu 47, memory cards 15, hard disk 5 zenye mafaili 119,580 ya kitapeli pamoja na anwani za wahanga karibu milioni 2. Polisi wamesema timu 6 za SWAT zilivamia sehemu wanazoishi matapeli hao. Swali kubwa kwa watu wengi sasa ni nini mustakabali wa Hushpuppi na genge lake? Unaweza ukawa sio mwisho wake, lakini uhakika mkubwa ni kuwa maisha yake yatabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Labda tutumie lugha hii rahisi. Hushpuppi amejeruhiwa. Kwa kuwa amekamatwa na polisi ya Dubai na alikuwa akifanya utapeli wake akiwa huko, adhabu ya makosa yake itatolewa huko huko pia. Kwa mujibu wa sheria ya Dubai, adhabu ya makosa ya wizi wa mtandaoni huanzia kifungo cha jela mwezi mmoja hadi miaka 3, japo kwa utapeli mkubwa kama wa Hushpuppi na genge lake, adhabu inaweza kufika hadi miaka 6 jela. Pia faini huanzia dirham 30,000 hadi dirham 60,000 ambazo ni takriban shilingi milioni 18 hadi milioni 36. Hushpuppi anatafutwa pia Ulaya pamoja na Marekani kwa utapeli mkubwa aliofanya kwa wahanga wengi wa nchi hizo. Kwao Nigeria pia anasakwa kwa udi na uvumba. Kamisheni ya makosa ya kiuchumi na kifedha ya Nigeria, EFCC, imesema kuwa anayo kesi ya kujibu. Kwa Nigeria, Hushpuppi anafahamika kama mdukuzi anayetafutwa zaidi. Tume hiyo kwa upande wake ilidai kuwa moja ya utapeli aliyofanya Hushpuppi hivi karibuni ni wa dola milioni 35 kwa ajili ya mashine za kusaidia kupumua wagonjwa wa COVID-19 zijulikanazo kama ventilator. Wakati ambao tayari Hushpuppi ameshakanyaga kaa la moto, baadhi ya followers wake wa Instagram watakosa zawadi za fedha alizokuwa akiwamwagia mara kwa mara. Lakini kwa wengine, funzo kubwa ambalo watabaki nalo kwenye chanuko na anguko la Hushpuppi ni kuwa si kila maisha ya kifahari ambayo baadhi ya watu mashuhuri huyaonesha kwenye mitandao ya kijamii yametokana na biashara au kazi halali. Kwa wengine, mfano wa Hushpuppi, utajiri wao umetokana na machozi ya fedha za wahanga walizozisaka kwa jasho na mateso makubwa, lakini zikaja kuporwa na utapeli unaotumia akili kubwa mtandaoni. Machozi ya wahanga hawa waliopokonywa mali zao hayatapotea bure. Japo fedha zao hazitorudi, uchungu na hasira za kutapeliwa utapozwa kwa kiasi chake na habari za genge hili la matapeli kukamatwa na vyombo vya dola.